Rais wa chama cha soka cha Cameroon Fecafoot Samuel Eto'o ametuhumiwa kuhusika na upangaji wa matokeo na kutoa vitisho katika faili la kustusha lililowasilishwa kwenye kamati ya maadili ya FIFA. Kwa mujibu wa gazeti la The Athletic, Eto'o anakabiliwa na orodha ndefu ya tuhuma zilizoelekezwa kwake zikiwemo kuhusika katika upangaji wa matokeo, kusambaza taarifa za uongo, kutoa vitisho, kusababisha vurugu na matumizi mabaya ya madaraka. Makamu wa rais wa zamani wa Fecafoot Henry Njalla Jr amelituma faili hilo kwa FIFA na pia linachunguzwa na CAF. Shirikisho hilo la soka la Afrika pia limethibitisha kuwa linachunguza kuhusiana na madai hayo dhidi ya Eto'o, na FIFA iliwahi kushauriwa kumtoa star huyo wa zamani wa Barcelona katika nafasi yake kutokana na mfululizo wa matukio tata. Njalla Jr amedai kwamba mechi kati ya akademi yake na Kumba City FC ilipangwa matokeo na Eto'o, akieleza tukio hilo kama moja kashfa kubwa kabisa maishani. Bosi huyo wa Kamerun pia anatuhumiwa kupanga matokeo ya timu ya rafiki yake wa karibu Valentin Nkwain ipande daraja. Victoria United ikapanda daraja baada ya kushinda mechi 11 kati ya 17 za mwisho wa msimu licha ya kupoteza mechi 4 kati ya 7 za kwanza za msimu huo. Gazeti la Athletic likaongeza kuwa uhusiano wa Njalla Jr na Eto'o uliharibika kabisa na ukasababisha striker huyo wa zamani kudaiwa kumlipa mtu atume message ya vitisho ambayo ilikuwa inasomeka: "Mimi ni mafia wa mapinduzi haya, na katika umafia huu hatuwasaliti viongozi wetu. Nimekuwa nikilinda maslahi ya mipango yetu hadi leo, hivyo kama utanizingua, kaa tayari kubeba mzigo wa kitakachotokea." Hili ndio sakata ambalo limekuwa ni endelevu kwa wiki hii kuhusiana na Samuel Eto'o na yale yanayodaiwa kuwa ni vitu ambavyo amekuwa akivifanya kulingana na nafasi aliyonayo kwenye shirikisho la soka nchini Cameroon. Mimi ni Justa Julius na hii ni PMTV. Tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii ukiandika PMTV TZ.